Iyo, iyo, Kalvari. Iyo, iyo, Kalvari. Iyo, iyo, Kalvari. Iyo, Kalvari. Iyo, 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 iyo. Iyo, Kalvari. Iyo, iyo, Kalvari. Iyo, iyo,
Napenda kuwakaribisha watoto wa Mungu mahali popote pale mlipo, ili tuweze kumshukuru Mungu wetu katika ibada ya siku hii ya leo, na tuanze ibada yetu hii takatifu katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Basi ninaomba tusome Zaburi ya siku, alafu tutafungua kwa sala, kisha watumishi au praise and worship wataendelea kwa ajili ya nyimbo zitakazotuingiza katika ujumbe wa siku ya leo. Na leo tutakuwa na shukurani ya pekee. Mtoto wa Mungu Kristo mwenzetu anamshukuru Mungu. Shukurani hii ya pekee tutaiunganisha na matoleo, lakini nitasoma Zaburi pia, kisha baada ya Zaburi tutafanya maombezi, alafu tutaingia katika eneo la sadaka. Zaburi ya siku ya leo ni Zaburi ya 139. Zaburi ya 139 mistari mitano ile ya mwanzo. Neno la Mungu linasomeka hivi: E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Mstari wa 5. Umenizingira nyuma na mbele, umeniwekea mkono wako. Amen. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa umetupa neema ya kuingia katika madhabahu yako katika siku hii ambayo umeifanya Bwana. Tuko mbele zako kukushukuru. Tumekuja nyumbani mwako kukuabudu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atufundishe tuwe na ufahamu wa kukuabudu katika kweli, tuwe na ufahamu wa kukuabudu katika roho, maana wapendezwa na waabuduo halisi. Ni kina nani waabuduo halisi? Ni wote wanaokuabudu katika roho na kweli, kwa maana wewe Mungu ni roho. Asante Yehova kwa ufahamu ulioumimina ndani yetu. Tunakabidhi ibada hii mikononi mwako, naomba useme nasi. Tunaomba ukutane na mahitaji yetu kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya sifa, kwa njia ya shukurani, kwa njia ya matoleo, kwa njia ya mafundisho. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi naomba niwakaribishe tena waimbaji kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kumwabudu Bwana. Amen.
Amen.
Sana waimbaji, asante sana watumishi, wametuingiza vizuri sana katika eneo letu la mafundisho ya siku ya leo na kuabudu. Uliniumba ni kuabudu. Pokea sifa Bwana, ninapotafakari ndani ya moyo wangu. Sijui unapotafakari ndani ya moyo wako, umewahi kujiuliza swali hili, amekuumba kwa kusudi gani? Waimbaji wametuingiza katika eneo zuri sana la kutafakari juu ya kuumbwa kwetu. Umeumbwa kwa kusudi la Mungu. Naomba tufunike macho yetu tupate kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa kutupa kibali cha kuiona siku ya ushindi, siku ulioifanya. Umeifanya ili tuifurahie, umeifanya ili tukuabudu, umeifanya siku hii ili tukutukuze, umeifanya siku hii ili tujifunze kusudi la kuumbwa kwangu, kusudi la kuumbwa kwa mwana wa Mungu, kusudi la kuumbwa kwa mama yule, kusudi la kuumbwa kwa baba yule, kusudi la kuumbwa kwa kijana yule, kusudi la kuumbwa kwa binti yule, kusudi la kuumbwa kwa kaka yule, kusudi la kuumbwa kwa dada yule, kusudi la kuumbwa kwa mtoto yule, kusudi la kuumbwa. Umeniumba ni kuabudu. E Roho Mtakatifu, sema nasi. Amen. Jioni ya leo napenda tutafanya kwa kifupi sana. Najua mara nyingi ninasema kwa kifupi, lakini ninakwenda kwa kirefu. Lakini leo nitakwenda kwa kifupi kama ninavyosema kwa kifupi. Tutaongozwa na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wafalme, kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura au mlango wa 5. Nitasoma mstari wa kwanza, nitaishia mstari wa 12. Wafalme wa Pili 5:1-12. Neno la Mungu linasomeka hivi: Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu ya mkono wake Bwana. Alikuwa amewapa Washami kushinda kwa sababu ya mkono wake Bwana, Naamani aliwapa Washamu au jeshi la Washamu kushinda au ushindi. Tena alikuwa mtu hodari wa vita. Panasema colon pale. Sasa ukiangalia kuna neno linalofuata linasema lakini. Sasa sikiliza, unaposoma neno la Mungu unakuja alafu unakutana neno lakini, pay attention kwenye statement inayofuata. Lakini huyu mtu mwenye kuheshimika, huyu mtu mwenye hodari, huyu mtu alikuwa na nguvu, lakini alikuwa, tusome pamoja, mwenye ukoma. Pana nukta pale. Mstari wa pili, na Washami walikuwa wametoka vikosi vikosi, koma, wakamchukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, semicolon again, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, manake mkewe Naamani, huyu binti huyu mfungwa huyu, hajapewa hata jina huyu. Light, sikiliza neno anatumia light, bwana wangu. Ukisoma Biblia yako unaona bwana imeanza na herufi ndogo, maanake bwana anamaanisha Naamani.
Ukiona Bwana inaanza na herufi kubwa B ni Mungu, lakini Bwana inaanza na herufi ndogo ni Naamani au ni mwanadamu yoyote. Lakini laiti bwana wangu, au tuweke hivi, laiti Naamani angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko wapi? Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akamwambia Naamani, akasema, yule kijana mwanamke, yani kwa mara ya pili wanamuita, hawampi jina, yani yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Mstari wa 6, akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Swali anauliza, fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nawe. Mstari wa 8, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu, Elisha mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara ngapi? 7, na nyama ya mwili wako itarudia, nawe utakuwa nini? Safi. Enenda Yordan. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhani bila shaka Eliya au Elisha atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Mungu au jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Mstari wa 12, je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Ndio maana nimeomba Roho Mtakatifu atusaidie. Tuwe wazi wapendwa, story ya Naamani inafanana kabisa na maisha yetu. Angalia anakwenda na yuko so bias, right? Anasemaje? Yaani mito ya kwetu, au anapanga kabisa. Mimi nilifikiri. Kwa hiyo anakwenda mbele za Mungu akiwa na ajenda kichwani. Of course sitataka kufocus kwa Naamani leo. Jioni leo nataka kufocus kwa kijana mwanamke asiye na jina. Hapo ndipo napotaka kutafakari, tusimame, na ndipo tutaka kupanua ujumbe, lakini nataka tu nikuonyeshe jinsi Naamani anakwenda na ajenda kwamba nikienda Elisha atatoka, Elisha ataweka mkono wake mahali penye ugonjwa, penye tatizo. Na ina sound familiar na maisha yetu ya leo. Nikienda mahali kama kitu fulani, kama protocol fulani, kama utaratibu fulani haujafanywa, hapo sija burudika, sina burudiko la roho. Lakini hilo itakuwa somo la wakati mwingine. Leo nataka tuangalie Au to focus katika huyu kijana huyu. Kwanza alikuwa ni mfungwa, pili alikuwa ni Mwisraeli, tatu alikuwa wa jinsia yake ilikuwa ni ya kike, nne alikuwa ugenini huyu, yaani mazingira mapya sio yajua kabisa. Kwa hiyo pengine angekuwa ni mtu ambaye akijitambua mwenyewe anajiona ni mnyonge, yani she was not fit in that environment or in that context. Angeweza kufikiri sifai, angekuwa mtu wa kawaida. Lakini huyu dada au huyu mama au binti ambaye nasikitika hakupewa jina la mwandishi wa kitabu hiki cha Wafalme, sijui ni kwa nini. Manake tunaposoma watu wengine wote waliofanya mambo makubwa makubwa, wengi walipewa majina. Tunamsikia Debora, mwamuzi hodari, alishinda. Tunamsikia Esther, jinsi alivyoweza kuingia katika nini? Aliingia katika jumba la mfalme na kuchukua nafasi ya malkia. Tunamsikia Mariamu akipewa sifa za kubeba mkombozi wa ulimwengu. Lakini huyu dada ukiangalia, ukiendelea kusoma pale mstari wa 13 kwenda chini, baada ya Naamani kukasirika, yani Naamani kugoma, ukienda kwenye mstari wa 3 anasemaje? Watumishi wake. Angalia kitu kingine, watu yani wasio na majina, yani hawana majina, yani hawana vyeo, hawajulikani, yani hawapewi hata majina, yani umuhimu wao unaonekana ni mdogo yani. Lakini watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angekwambia kutenda jambo kubwa usingelitenda? Nenda tu Yordani. Ujumbe wetu wa siku ya leo, madhara ya kuishi nje ya eneo la kusudi lako. Nataka tuzungumze, nataka tuangalie, tutaangalia kuna dalili au viashiria. Maana utaniuliza swali baadaye, nitatambuaje ninaishi nje ya eneo? Tutaona viashiria, alafu tutaona mifano, tutamalizia kwa kuona mifano ya watu walioishi katika maeneo yao, maeneo sahihi, na mambo makubwa ambayo waliyafanya. Madhara ya kuishi nje ya eneo la kusudi lako. Sasa labda nikitaka kulifafanua neno eneo ni neno la kawaida, lakini inaweza kalidefine pia katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kawaida. Tunaweza tukaliona eneo linaweza ikawa katika maisha kwa ujumla, linaweza likawa eneo katika hali ya kawaida kabisa, eneo la kijiografia yani. Kwa sababu huyu binti eneo lake la kijiografia lilibadilishwa. Alikuwa anaishi, huyu ni Mwisraeli, kwa hiyo ameletwa huku Shamu, huku Syria. Leo tunaweza tukatumia neno Syria kama mfungwa. Lakini unaposoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo, hatumuoni au hatujui kwa sababu hatujapewa jina lake. Lakini amewekwa katika eneo maalum kwa ajili ya kusudi maalum. Na kusudi lake lilikuwa ni kuleta transformation. Tunaambiwa kuna a great man katika Syria, katika Shamu. Alikuwa na heshima, alikuwa ni hodari.